Somo la 13 la Injili ya Nyanjani. Kwa nini watu hukata tamaa baada ya kuamini? Waebrania wa 11 mstari 6. Utangulizi. Waebrania wa 11 mstari 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. 80% ya watu wanaohudhuria kanisani hawaamini. Hii ni takwimu iliyotolewa na daktari mmoja anayeitwa Peter Wagner. Na kuna watu wengi wanaosema, zamani nilikuwa muamini mzuri. Kwa nini mtu wa namna hiyo hukata tamaa? Somo kuu kwanza. Sababu za kukata tamaa. Hawakuwa wakiamini, bali walikuwa tu wakienda na kurudi kwenye jengo la kanisa. Badala yake wanapata mateso zaidi. Hawa ni washiriki wa kanisa wanaoishi maisha ya kidini yasiyo na uzima bila kuijua Injili. Mathayo wa 12 mstari 43 hadi 45. Pepo uchafu amtokapo mtu hupita katika mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipate. Ndipo asema, nitarudi nyumbani kwangu niliotoka. Hata akija akikuta tupu, imefagiliwa na kupamba. Ndipo huenda akachukua mmoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Kwenye viwanda vyuo vikuu na mji kuna watu wengi wanaenda kanisani, lakini wengi wao hawajakutana na Mungu wala kuwa na uzoefu naye. Ni lazima tuwaeleze ili wamwamini Yesu. Kabla ya kuwaambia waje kanisani, lazima tuwaambie waamini Yesu, yani kumpokea. Hata kuamini na kumpokea si kwa kubahatisha tu, bali lazima tuwapeleke Injili kwa usahihi ili waamini kwamba Yesu ndiye Kristo na mwana wa Mungu aliye hai. Matendo ya Mathayo wa 16 mstari 13 hadi 20. Ni lazima tuwafanye waamini na kumpokea Yesu kama Kristo aliyetatua matatizo matatu kabisa ya mwanadamu. Warumi wa 8 mstari 2. Kristo aliyekuwa kuhani aliyetatua tatizo la dhambi na laana. Yohana wa 14 mstari 6. Kristo aliyekuwa nabii aliyefungua njia ya kukutana na Mungu. 1 Yohana wa 3 mstari 8. Kumpokea Kristo aliye matatuzi wa matatizo yote.
Baada ya kumtangaza kwa usahihi Kristo aliyekuwa mfalme aliyeharibu kazi za Ibilisi, mkuu wa ulimwengu huu, ndiko kupokea kwa usahihi. Na lazima tuwajulishe na kufanya wafurahie ukweli kwamba Kristo ambaye sasa yuko hai na anafanya kazi kupitia Roho Mtakatifu ndani ya waumini waliompokea yuko pamoja nao ili wafurahie baraka saba, yani baraka za mtu aliyeokolewa. Wakati hawajui siri hii ya wokovu, hawajui maana ya ibada, hawawezi kufurahia neema na baraka kupitia ibada. Kwa hiyo maisha yao hayawezi kutoka nje ya mipaka ya maisha ya kidini ya kusafisha, kufagia na kutengeneza akili zao tu. Katika maisha hayo ya kidini, Roho Mtakatifu hafanyi kazi, bali roho waovu hufanya kazi mara saba zaidi. Kwa hiyo lazima tuondokane haraka na maisha haya ya kidini na kusonga mbele kuelekea maisha ya Injili. Hili ndilo hamu kubwa ya Bwana. Hatimaye ni kwa sababu hawajamuona, hawajamwambia Mungu kwa uzoefu. Waebrania wa 11 mstari 6. Mtu aliyekuwa akiishi maisha ya kidini maisha yake yote alisikia kuhusu huyu Kristo aliye sahihi na kupata uzoefu wa siri ya wokovu. Kwa hiyo tatizo lake la maisha yote likatuliwa. Unapomuona Mungu aliye hai kwa uzoefu namna hii, unaingia kwenye uhakika. Hata hivyo, usipokuwa na uzoefu kama huo, unasubiri na hatimaye unakata tamaa. Na ikiwa hatutamwambia Kristo kwa wale walioanguka katika matatizo kama haya ya kiroho, hawataweza kumwamini Yesu maisha yao yote. Weka nia yako kwa wale walioandaliwa kama Lydia katika Matendo ya Mitume wa 16 mstari 14, wale walioamriwa kupata uzima wa milele. Hata hivyo, nia yetu ilikuwa mahali pengine. Je, nia yetu haijajikita kwenye masuala ya fedha, masuala ya kula na kuvaa na anasa za kimwili? Ndiyo maana tunapopoteza kazi tunakata tamaa, au kinyume chake tunakata kupata kazi au biashara inayozalisha pesa nyingi kama ulimwengu unavyosema. Inamaanisha nini kutomuona Mungu kwa uzoefu? 1 Korinto wa 2 mstari 10 hadi 14. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata aliyo mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundisha kwa hekima ya binadamu, bali yanayofundisha kwa Roho, tukipapanua mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upumbavu, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kutomuona Mungu kwa uzoefu maana yake ni kwamba mtu hajapokea Roho Mtakatifu, au hata kama amepokea Roho Mtakatifu, yani Roho kukaa ndani yake, hapati uongozi wa Roho Mtakatifu, na ndiye maana hana neema ya kumuona Mungu kwa uzoefu. Kitu kinachozuia zaidi uongozi wa Roho Mtakatifu ni mawazo yako mwenyewe na kukadi wako mwenyewe. Njia pekee ya kushinda ukaidi huu na mawazo haya ni kujaza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kutomuona Mungu kwa uzoefu ni kwa sababu mtu bado hajampokea Yesu au hajaja na Roho Mtakatifu. Ili kumuona Mungu kwa uzoefu, unahitaji tu kumpokea kwa usahihi na kujaza na Roho Mtakatifu. Kujaza na Roho Mtakatifu kunapatikana kwa kushika agano na kujitolea kabisa katika maombi. Ukitembelea kuzimu kwa dakika 5 tu, utakuwa mtaalamu wa uinjilisti, lakini nini? Hamna haja ya kuingia kuzimu. Mnapaswa tu kwenda kwenye nyanza zenu. Nyanza za sasa ni za kusikitisha sana. Hakuna sheria inayosema kwamba Afrika haitafika wakati ambapo makanisa yake yatafungwa kama yale ya Marekani na Uingereza na Ujerumani ya mbili. Uinjilisti sio ngumu. Kwa dhamiri safi unahitaji tu kuwaelezea Kristo kwa utulivu wale watakaookolewa, yaani watu wagonjwa kiroho ndani ya shule, vyuo vikuu na viwanda. Waezekieli 3 mstari 18 hadi 20. Jirani yetu aliyefika kuzimu akisema, sijawahi kusikia habari za Kristo hata mara moja. Hilo litakuwa jukumu lenu. Ni lazima tuwatafute kwa utulivu wale watakaookolewa miongoni mwa wasioamini. Hali ya kini cha mioyo wao ikoje? Warumi 3 mstari 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wale waliokata tamaa wengi wao ni wale ambao bado hawajawekwa huru kutoka kwa dhambi na hawajaokolewa. Kwa hiyo lazima Tuhubiri Injili na kuwafanya wampokee Yesu. Hata mwamini aliyempokea lakini akakata tamaa, lazima ajazwe na Roho Mtakatifu. Pili, hatua tano za kumuona Mungu kwa uzoefu. Kwanza, Yohana wa 1 mstari 12, kumpokea wakati muamini Yesu Kristo kama mwokozi wako, anakupa mamlaka ya kuwa mtoto wa Mungu. Waefeso wa 2 mstari 1 hadi 6, mambo matatu yanayotatuliwa mara moja. Waefeso wa 2 mstari 1, kutatuliwa kwa tatizo la zamani. Wakati unamwamini Yesu anatua matatizo yote ya laana zetu za zamani. Ukombozi kutoka kwa tatizo la dhambi na laana. Kristo aliyekuwa kuhani. Waefeso wa 2 mstari 2, kutatuliwa kwa tatizo la sasa. Wakati unampokea Yesu unakuwa mtoto wa Mungu sasa hivi. Kupata njia sahihi baada ya kutangatanga bila kuijua kweli. Ukifuata mtindo, fikra wa ulimwengu, huna kumfuata mkuu wa uwezo wa anga, yani ushiriki na hirizi na uganga na wachawi. Ukombozi kutoka kwa laana ya sasa, Kristo aliyekuwa nabii. Waefeso wa 2 mstari 3, ukombozi kutoka mkononi wa Ibilisi, Kristo aliyekuwa mfalme wa kweli. Kutatuliwa kwa tatizo la baadaye. Waefeso wa 2 mstari 6. Baada ya kupaa katika dunia hii, tutakwenda mbinguni, akatuketisha pamoja naye katika mahali pa mbinguni katika Kristo. Ukombozi kamili kutoka kwa haya matatizo tatu. Waefeso wa 2 mstari 4 hadi 5. Unakuja kufurahia baraka za wokovu. Kabla ya kumpokea Kristo, lazima umjue Kristo. Roho wa Bwana anafanya kazi wakati unaelezea njia ya kukutana na Mungu. Ni lazima useme kuhusu Yesu Kristo ambaye ndiye njia ya kukombolewa kabisa kutoka kwa dhambi na kuzimu. Tatizo la dunia hii ni tatizo la kiroho, si tatizo la kimwili. Kristo ni nani? Yeye ndiye pekee katika dunia hii, naye ni Yesu. Roho Mtakatifu anafanya kazi kikamilifu hata kabla hatujaenda shamba. Mungu anatutikisha kupitia njia mbalimbali ili tuweze kuhubiri Injili kwa usahihi. Mungu anatutikisa ili kutusimamisha kwa usahihi. Waangalie masalia, yani remnant, na waumini kwa kanisa la kwanza katika Biblia. Utatambua kazi ya Roho Mtakatifu. Mungu anatufundisha ili tumshuhudie Kristo katika kizazi au Marekani, kizazi fulani. Ni lazima tumshuhudie Kristo pekee ili Afrika isifuate njia ya makanisa ya Uingereza na Ujerumani au Marekani. Huko Marekani wanajenga na kuuza majengo ya makanisa, na hii ni laana. Ni lazima kumshuhudia Kristo ili laana hii isiingie katika kanisa letu. Kila kanisa lazima libebe injili ya Mungu na kuingia katika maeneo yote, yani hospitali, shuleni na maeneo ya viwanda kama biashara na chuo kikuu. Ukienda nyanjani, kuna watu wengi sana wanaoongozea kupokea Injili. Roho Mtakatifu kukaa ndani. Roho wa Mungu anayetawala na kuongoza mbingu na dunia anakaa ndani ya mioyo ya wale waliompokea Yesu. Ndiyo maana miili yetu imekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Tukitembea kwa kufuata Roho wa Yesu aliye ndani yangu na tukiomba tukiwa tunamtegemea yeye, yani Roho Mtakatifu, na kusonga mbele, tunaweza kutimiza kazi ya Mungu. Kumpokea kwa Yohana wa 1:12 ndio tofauti kati ya dini na Injili. Tunapoamini Kristo, yani Mungu, anakaa ndani yetu. Hata asiyeamini anaelewa ikiwa Roho Mtakatifu anafanya kazi. Mambo yanayotatuliwa mfululizo. Wagalatia wa 5 mstari 16 hadi 18. Basi nasema endeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho ukishindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria. Tabia za kimwili, tamaa, yani tamaa za mwili na matamanio na usheria zinafanywa upya na kubadilisha kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Sio kwamba sisi tunafanya kitu, bali kinafanyika chenyewe. Wafilipi wa 1:6. Nami naliamini neno hili kabisa, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Utakaso, yani tabia zetu kubadilisha kwa tabia za kiinjili unafanyika. Kujikana mwenyewe, kuacha nia binafsi na utu wa kimwili, mawazo ya kisheria na kutii neno. Wagalatia wa 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili Ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Mfanye Kristo kuwa Bwana wako na harusi ya Kana. Baada ya kumwamini Yesu, tunapouacha ukaidi wetu, tunapokea majibu ya maombi, yani wakati Kristo aliye kamili anapokuwa Bwana wetu. Kwa hiyo usiongoze na ukaidi wako au mawazo yako, bali omba na upokee uongozi wa Roho Mtakatifu. Hii ndiyo njia ya mkato ya kujikana mwenyewe. Uongozi wa Roho Mtakatifu ni lazima kumuomba Roho Mtakatifu utambuzi na amani na uongozi na kumwachia yeye kila kitu. Kisha utaendelea kupokea uongozi wa Roho Mtakatifu, naye atakupa ushahidi. Kumbuka nakala asili ya Yohana wa 14 mstari 26 hadi 27. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, yeye atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na hofu. Kujaza na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume wa 2 mstari 1 hadi 13. Kupokea nguvu kwa kazi ya Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Matendo wa 1 mstari 4 hadi 8. Kusikilia neno, yani agano. Baada ya siku hizi chache mtabatiza kwa Roho Mtakatifu na mtapokea nguvu. Matendo wa 1 mstari 14. Kuomba. Walikusanyika na kudumu kwa moyo mmoja katika usali. Matokeo ya maombi: kujaza na Roho Mtakatifu, kupokea nguvu na kuwa shahidi wa Injili. Yani kumwona Mungu kwa uzoefu kunaanza kikamilifu. Ukiendelea kuomba na kujaza na Roho Mtakatifu, unakuwa na uhakika na kupokea nguvu, na wakati huo unakuwa shahidi. Hutaogopa dhiki. Ukijaza na Roho Mtakatifu, unaweza hata kubadilisha ulimwengu, yani uinjilisti wa dunia. Yesu anasema tuhubiri Injili kwa akili kama nyoka na bila sauti kama chachu, na tuhubiri Injili kwa mtazamo wa mtumishi anaye nawa miguu, yani mtumishi wa kunawa miguu. Kwa maneno mengine, lazima ushirikiane vyema na watu kuliko kabla ya kumwamini Yesu, na hii ni ajili ya kuhubiri Injili, kuathiri watu bila kuonyesha na kuwatumikia bila mzigo. Ikiwa mambo haya yataenda vibaya, maadui wanaweza kukusanyika pamoja na kuzuia Injili. Kadri unavyohubiri Injili ndivyo unavyopaswa kufanya vizuri zaidi katika sehemu hizi. Ukijaza na Roho Mtakatifu, uhakika unakuja. Matendo wa 2 mstari 1 hadi 17. Petro aliyekuwa mwoga alisimama na kushuhudia kwa ujasiri kazi za Roho Mtakatifu. Matendo wa 2 mstari 17. Alikuwa na uhakika kwamba unabii uliosema Mungu asema itakuwa siku za mwisho, nitawamwagia watu wote Roho yangu, na wana wenu wa binti yenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Umetimiza, akashuhudia kwa ujasiri. Wale wasio na uhakika lazima waombe kujaza na Roho Mtakatifu. Nguvu inapatikana. Matendo ya Watendo wa 3 mstari 1 hadi 10. Alimuinua yule kiwete aliyekuwa ameketi kwenye lango nzuri la hekalu. Yani alitambua mapenzi ya Mungu ya kuonyesha nguvu. Kwa maneno mengine, aliendeleza mpango wa Mungu akiwa na macho ya kusoma ratiba ya Mungu. Unapotambua mapenzi ya Mungu na kuchukua hatua, nguvu inadhihirika. Kumshuhudia Yesu. Matendo wa 3 mstari 12. Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, Nyinyi wana wa Israeli, mbona wanajistaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utaya wenu au utaya wetu? Kwa makundi ya watu waliokusanyika kwenye ukumbi wa Sulemani kwa udadisi na kustaajabisha na tukio la kuinuka kwa kiwete, Petro alimshuhudia kwa ujasiri Yesu Kristo aliyefufuka. Yani alishuhudia kwamba Yesu ndiye Kristo. Alifanya mshangao juu ya miujiza ubadilike kuwa mshangao juu ya Kristo. Huogopi dhiki. Matendo wa 4 mstari 1 hadi 20. Matendo wa 4 mstari 1. Petro alimshuhudia Kristo kwa ujasiri mbele ya makuhani na Masadukayo.
Yani wale waliopiga Injili. Matendo wa 4 mstari 11 alisema bila kusita, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litakalo tupasua sisi kuokolewa nalo. Matendo wa 4 mstari 12. Baada ya kutisha wasiseme wala kufundisha kabisa kwa jina la Yesu, walishuhudia kwa ujasiri mbele za maadui ambao wangeweza hata kuwatoa uhai. Matendo wa 4 mstari 19 hadi 20. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele ya Mungu kuwasikia ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kwenda mambo tuliyoona na kuyasikia. Matendo wa 4 mstari 21. Inasemekana kwamba wakuu, yani maadui, hawakupata jinsi ya kuwaadhibu. Huonei wivu vitu vya ulimwengu. Matendo wa 4 mstari 33 hadi 37. Kulitokea matukio mengi ya watu kuuza mali za ulimwengu huu na kujitoa kwa ajili ya Injili, wakijitolea kikamilifu kwa Injili ya kueneza Injili pekee. Hawakuona wivu wala kuogopa utajiri na heshima au mamlaka ya ulimwengu. Huku ndiko kwenye wakfu wa kweli na utoaji sadaka wa kweli. Wanaishi kwa kuweka kila kitu cha maisha yao kwenye uandamani na kazi ya Bwana aliye hai na utimizaji wa mapenzi yake. Matendo wa 5 mstari 40 hadi 42. Wakamkubali nao walipowaita mitume, wakawapiga wakawaamuru wasineni kwa jina la Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ule baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuabisha kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba yeye ni Kristo. Ujumbe, yani wito, sifa za kazi unapatikana Matendo wa Mitume sura ya 6 hadi 8. Walisimamisha mashemasi saba, yani wito saba. Walisimamisha ili kuhesabu pesa na kugawa misaada ndani ya kanisa.
Lakini Mungu aliwatumia kwa ajili ya kueneza Injili. Kazi kuu ya shemashi na shemashi ni kuhubiri Injili. Miongoni mwao Stefano alielewa Injili, akashika Agano la Kale na kushuhudia kwa ujasiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Matendo wa sura ya 7 hadi sura ya 6 hadi 7. Stefano alitimiza wito maalum wa hadi kufikia kupa shahidi akishuhudia Injili. Shemashi Filipo alishuka hadi Samaria na kuhubiri Injili. Matendo ya Mitume wa 8 mstari 4 hadi 25. Matendo wa 8 mstari 7, ishara na miujiza zilitokea na pepo wachafu wakawatoka watu wakilia kwa sauti kuu. Matendo wa 8 mstari 8, watu wengi waliopooza na viwete wakaponiwa, ikiwa furahia kubwa katika mji yule. Matendo wa 8 mstari 27 hadi 40, Filipo alimhubiri Injili yule towashi wa Ethiopia, afisa wa Kandake. Roho Mtakatifu alitimiza neno la Matendo ya Mitume wa 1 hadi 8 moja kwa moja. Wito ni utimizaji wa kazi ya Roho Mtakatifu. Wito sahihi wa Matendo wa 1 mstari 8 ni utimizaji wa neno au maneno ya Yesu, na wakati unapotumiwa kama chombo cha kazi za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima uache nia yako binafsi na malengo yako binafsi. Ni lazima ugeuze macho yako kabisa kwenye mambo yanayomfurahisha Bwana ili uweze kutekeleza wito sahihi. Siku hizi, kwa sababu ya wale wanaotaka kutimiza tamaa zao na mapenzi yao wenyewe ndani ya kanisa, hakuna kabisa watu wanaotekeleza wito sahihi wa Bwana. Wanaenda kwenye bidii ya Kifarisayo, wakielewa na bidii zao wenyewe. Ni lazima kurejesha wito sahihi haraka. Kubadilisha ulimwengu. Matendo wa sura ya 9 hadi 10. Alimuita mtumishi mwanafunzi wa Injili, akambadilisha na kumsimamisha. Matendo ya 9 mstari 1 hadi 18. Ongofu la Sauli. Alimgeuza yule aliyekuwa adui mkubwa wa Injili na kumtumia kama mbebe wito wa Injili. Huu ni dhihirisho la majaliwa na majaliwa ya Bwana ya kubadilisha watu ili kubadilisha ulimwengu. Matendo wa 10 mstari 1 hadi 48. Kupitia uinjilisti wa Petro kwa Kornelio, Mungu alirekebisha fikra potofu kuhusu utume kwa watu wa mataifa.
mengine zilizosababisha na upungufu wa uelewe wa Injili. Nia ya Mungu si kwamba watu wa mataifa waangamie, bali watubu, warudi na kuokolewa. Wayahudi hata Petro walielewa vibaya kwamba watu wa mataifa wataishi kama mbwa katika dhambi zao za kufa. Hata hivyo, mapenzi ya Mungu alikuwa kwamba watu hao wa mataifa watubu, warudi na kuwa watu wa Bwana. Majaliwa ya Mungu alikuwa kubadilisha ulimwengu huu kabisa kupitia Injili. Wafuasi wote, wanafunzi wote wa dini, wafuasi wote wa dini kama Uyahudi, Uislamu, lazima wasikie Injili sahihi ya Kristo na kuokolewa. Milango ya umisheni inafunguka. Matendo ya Mitume wa sura ya 11 hadi 28. Jambo hili kubwa linatimiza kupitia uinjilisti wetu rahisi unaohubiri neno. Kwa hiyo baraka ya uinjilisti ni kubwa sana, kwa sababu uinjilisti ni mbegu inayopeleka uzima. Mbegu hii itaenea katika maeneo yote. Ndiyo maana anayeinjilisha ana baraka. Ikiwa harakati ya neno hii baraka, basi kulea wabeba wito ni muhimu kweli. Uinjilisti ni huduma ya kufanya wanafunzi. Hata kama unamlea mtu mmoja tu, ni muhimu sana kumlea kama mbeba wito. Matendo wa 11 mstari 1 hadi 18. Mungu aliwafanya wanafunzi waliokuwa wazito kuelewa nia ya Mungu kuhusu utume kwa mataifa, watambue mapenzi ya Mungu. Historia ya utume wa Mungu inapungua rasmi enzi ya umisheni kuanza wakati Paulo na Barnaba walipotuma kama wamishonari kutoka kanisa la Antioki. Kazi ya Mungu ilizozingatia umisheni huu inaendelea. Sehemu kubwa ya Agano Jipya iliandikwa ikizingatia huduma hii ya umisheni ya Paulo. Kwa hiyo nia kuu ya Mungu ni uinjilisti na umisheni. Ukimwamini Yesu bila kujua umisheni na uinjilisti ni upotovu tu. Haipaswi kuwa tu kiwango cha kujua uinjilisti na umisheni, bali lazima upate jibu la kwamba hili ndilo kila kitu cha maisha yako. Sio watu maalum pekee wanaotekeleza wito huu. Mungu hakukabidhi uinjilisti huu na umisheni kwa malaika, bali aliwakabidhi watakatifu, yani waumini. Hiyo ni baraka. Kuna waumini wengi sana wanapopita na baraka hii. Hii ni kwa sababu ya mkakati wa shetani. Natumaini maisha yenu yaliyosalia yatakuwa ya ushindi kupitia Injili. Tuombe.
Mungu, tunakushukuru. Tunashukuru kwa kutufanya tusikie Injili sahihi ya Kristo na kuokolewa. Kuna watu wengi sana nyanzani wanaokufa kwa sababu hawajawahi kusikia Injili usahihi hata mara moja. Tusaidie nia yetu ielekeze kwenye Injili na maombi na uinjilisti. Tupe ujazo wa Roho Mtakatifu ili tuweze kutoka kwenye viwango vyangu, mawazo yangu na nia zangu ya kimwili, ili tuweze kupokea jibu la kweli la kuwatafuta na kuwasimamisha wanafunzi wa uinjilisti walioandaliwa nyanzani. Nisaidie mimi mwenyewe kwanza kusimama kama mwanafunzi wa uinjilisti. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo.